Sasa kuna swala lingine la Simba na kama wana utajiri wa makipa kwamba kuna Ali Salim, kuna Aishi Salum Manula, kuna Ping Ping Musa Camara. Aishi Manula naona ameshindwa kusafiri, akasema amepata changamoto ya kiafya. Je, wewe unavyohisi kama anastahili kuonyesha zaidi hiki anachokionyesha ili Manula kidogo tu, sisi kama wananchi tukubali akae? Je, unahisi kwamba kuna chochote ambacho kinafanyika pale ili kumuondoa katika wafomu Aishi Salum Manula?
Unajua, nikimnukuu Aishi Manula kwenye Media Day ya Simba alisema anachokifanya Musa Camara ni kitu bora. Wakati yeye amepata changamoto ya kiafya, Simba ikabidi waajiri mtu mwingine aje akae pale, si ndio? Uzuri ni kwamba Aishi Manula yeye mwenyewe anajua ubora wa Musa Camara. Kama utakuwa ulifuatilia vyema zaidi kwenye mechi dhidi ya Bravos, kuna wakati Manula anampigia makofi Musa Camara kwa kazi ambayo ameifanya.
Alikuwa penalti
Mbali na penalti, kuna save kama tatu alizifanya za maana ile mbaya. Sawa? Iko hivi. Mimi Manula ni golikipa mzuri sana kwangu ninavyomuona. Lakini naona umefika muda sasa wa yeye kutafuta changamoto mahali pengine, kwa sababu kitendo alichokifanya Musa Camara kwenye mechi dhidi ya Bravos, sawa, pale Manula ndo alikuwa anapewa mkono wa kwaheri pale, bwana tafuta timu
dhidi ya Bravos
dhidi ya Bravos pale ndo alikuwa anapewa mkono wa kwaheri.
kwa heri
She save ambazo amezifanya Musa Camara, Nabii Musa, save ambazo alizifanya,
na fimbo yake
kama angekuwa ni Aishi Manula kwenye ile game ya Bravos, Simba angefungwa 3-1.
yuko kama ni kumkosea heshima Aishi.
Si ukweli? Kwenye mechi ya Prison na Simba Morogoro, mimi nilikuwepo. Sawa?
Ndio.
Maeneo ambayo Manula alikuwa anatakiwa kufanya save, si ndio?
Dhidi ya Mbangula
Dhidi ya Mbangula kaacha. Nini kimetokea?
goli 2 kambani.
She, mechi ya Bravos, sifa ya kipa sio kuongea tu, si ndio? Anasema IQ yake namna kuweza kuipanga defenders, kupanga defenders wake. She, ndo nawaambia ile kweli. Manula kwenye mechi ya Bravos ndo alikuwa anapewa mkono wa kwaheri pale. Licha kuwa ni golikipa namba 1 Tanzania, lakini bado hawezi kumfikia Musa Camara Nabii na fimbo yake. Hawezi kumfikia. Hawezi, nazungumza leo ukweli, hawezi. She, Musa Camara ana kiwango cha tofauti sana. Ubora wake aliyokuwa nao, hate yake aliyokuwa nayo anaitumia vyema sana. Amini ninachowaambia.
Wanasema ni makipa wa kisasa ambaye anadaka kama nyani na anapiga pasi kama Djigui Diarra.
She, wewe ukitaka ujue kipa mzuri, we muangalie akiuchukua mpira yeye anavyo dribble. Sawa? Yaani inakuonyesha hii mali. Sawa? Muangalie Djigui Diarra. Yaani mpaka dakika 100 kile chuma cha Mjerumani na makipa wangu wawili wa moto nchi hii. Wa kwanza Djigui Diarra, wa pili Musa Camara.
Azam pale hakuna kipa na kushawishi.
Hajanishawishi, ana makosa mengi.
Aishi Salum
Yaani Aishi Salum namba 3.
kwa ubora.
Kwa ubora, lakini wa kwanza Djigui Diarra, wa pili Musa Camara, wa tatu nani Aishi Manula.
Ali Salim
Bado
Komeni
watoto wadogo bado.
unahitaji muda zaidi ya kucheza.
She, nisikilize, makipa wako watatu, wa kwanza Djigui Diarra, wa pili Musa Camara na Bina fimbo yake, wa tatu Manula. Unanipata vizuri? Tena Manula mwenyewe bahati nzuri kwa sababu huyu Ayubu Lakred naye amepata injury. Unajua Ayubu yule kipa Ayubu. Ayubu kipa sana sana. Yaani kama yuko kwenye piki nzuri Ayubu, Manula ana namba.
Ayubu Lakred
Lakred huyu Ayubu yupo kwenye piki kweli kweli. Manula hana namba. Amini ninachokwambia. Nisikilize ninachokwambia mimi chuma cha Mjerumani, nisikilize. Ayubu kwenye peak performance yake bora kabisa, hana injury. She, Ayubu hatari sana. Hatari sana.
ukiwekewa sasa hivi Chama, Faisal, Aziz Ki, Pacome, uondoka namba 10 hivi.
Namba 10 ambayo naondoka nayo kwa hivi sasa,
Wanne hao nimekuwekea: Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, Faisal Salum, Stephane Aziz Ki, nikimwongeza na Jean Charles Ahoua.
kwanza wote ni wachezaji wazuri. Lakini ambaye naweza nikaondoka naye wa kwanza Naondoka na Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto.
Ndio maana Azam wameweka ofa ya milioni 800 na bado mpaka sasa hivi inajadiliwa na kambi yake.
Cha kwanza unajua mimi naangalia mchezaji mbali na fomu yake, naangalia na age yake kwamba naweza nikakaa naye kwa muda gani.
Miaka 26.
Sawa? Manake miaka 26 ndio miaka ya fomu bora zaidi.
Yupo kwenye prime mwenyewe wazungu wanaita.
Unalipata vizuri eh? Kwa mimi wa kwanza naondoka naye Feisal Salum Feitoto, lakini pia naondoka na mtu Pacome Zouzoua, Profesa Aboli.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua naondoka naye. Shehe Pacome, habari nyingine bwana. Pacome akae kwenye fomu nzuri Pacome.
Wanasema mzee,
Mzee na nikasema ameonyesha vyeti vyake.
wana Simba wanasema. Sisi hatujamzaa sisi pasipoti
Maneno ya mkosaji, maneno ya mkosaji. Maneno ya mkosaji. We Pacome nani anamnyima namba Simba? Pacome nani anamnyima Simba Yanga pale?
awa Kibu Dennis Prosper.
Nani? Prosper. Yaani Pacome aende Simba anyimwe namba na nani?
Kibu Dennis last man.
Hakuna. Hakuna. Kibu hawezi kumnyima namba Pacome Zouzoua.
Mpenja akwambia usimkatie mtu tamaa.
Sambamba na hilo, tangu amemsema Mpenja lini kafunga tena?
Siku ya 370 na kitu.
Sasa maana yake Mpenja ndugu yangu alizungumza, alikubali kile ambacho amekifanya. Amekifanya nani? Dube. Na hata mimi nilikubali goli ambalo lilifunga. Goli kwa moja kali sana lile goli.
Goli la Kibu Dennis.
Ila Kibu Denis alifunga goli, tangu amefunga pale umeme umekata. Yaona kabisa ni hapa hamna kitu. Kuna changamoto. Licha kwa sometimes anakuofa na fomu yake, lakini bado tunataka afunge, yeye ni winga. Lazima afunge. Na hii inabidi Simba wakae naye chini. Huu ndio muda unajua inawezekana. Hii timu ya Simba hii, kitendo cha Kibu Dennis kuwa na goli moja imesababisha matatizo, kwa sababu huwezi kuwa na winga ambaye hafungi. Haiwezekani.
Ila anakaba.
Sasa unakaba, mbona ufungi?
UBA TV, excellence is our signature.